Hongera bwana, birthday tumejaza na wasiokuja wasije kwenye nini?
Wakija hata nikifa asije ubaya wake. Watu ambao wajaja katika birthday yangu nimefanya imefana. Bwana, kama mtu anajua nilimtengenezea hadi cover, nilimpa mwaliko afu hajaja kwenye birthday yangu. Ikitokea nimekufa leo pap, mtu akija kwenye msiba wangu, yaani watu mimi nitakaomfanya natoka kwenye kaburi pale au kwenye jeneza na mkunja. Kuna mawili, aondoke au ninge naye kaburini. Haiwezekani ndugu zangu wa kawaida VVIP afu ile kwenye birthday yangu. VIP very very, yani sio very moja, very ya kwanza, very ya pili, important person. Afu tu ujaja. Wewe sinakufa suni tu hivi, ngoja. Tunaona habari.
Bwana, saa yako net worth saa yako ni shilingi ngapi?
Sangu hii unaona hii? Kanipa demu wangu. Sasa mimi siwezi kutembea demu ambaye ana hela. Hii kanipa demu wangu hii.
Ule mzungu au Mswahili?
Mbongo tu kawaida mweusi, dola 300,000. Yeah.
Dola?
Dola 300,000.
Umevaa bilioni ngapi unajua mko hapo?
Sio bilioni haijafika, ni kama milioni mia, ni kama milioni mia tisa na yep.
Dola 300,000 ni bilioni 1 by the way.
Imefika bilioni moja. Lakini kabla haijafika dola 2600 hiyo. Sasa hivi dola shilingi ngapi?
Dola
Ndio dola 300,000. Labda kama kaniongopea dola 300,000.
2600.
Kwa hiyo wakija nikata tu mkono watajiriki.
Okay.
Yeah.
Sawa. Bana, nataka nijue anachokifanya Mwijaku kuhusu nyinyi wachekeshaji. By the way ni mchekeshaji bondia. So taaluma ambayo imekufahamisha ni uchekeshaji. Anachokifanya mkali wenu, anachokifanya Mwijaku kuhusu wachekeshaji, anapatia ama anawavunjia heshima?
Mmoja kwenye maisha yake yale ile aisha lazima ajivunjie heshima. Kwa hiyo kawaida tu ipo katika njia yake ya utafutaji, njia yake ya utafutaji. Mimi anachokifanya Mwijaku sio ni kama anakosea ama anapatia, ila watu wanao react ndio wanakosea kwa sababu wanakubali kukontroliwa akili na Mwijaku. Mwijaku ni Mwijaku nikikwambia Lokoma Kasamaro, Mwijaku ni nani kwenye industry ya comedy? Yote najua Mwijaku ni nani, tunaambia Mwijaku ni nani?
Kwenye industry ya comedy hayupo, ni chao.
Yaani Mwijaku ni yupo tu.
Lakini mtangazaji.
Kwa mtangazaji sio shida, yaani kwa mtangazaji sio shida. Unaweza kama mtangazaji lakini sio na faida yote katika maisha yangu. Unaweza kaachao sio katika faida yangu. Mwijaku ni ana mchango wote kwenye industry ya comedy. Mwijaku ni mtu ambaye analopoka ili afanye maisha yake. Ndio Mwenyezi Mungu kamwandikia hivyo riziki yake. Kitu pekee cha watu wengi wanaferi, sio tu wachekeshaji, watu wengine wote wakiweza kumruhusu mtu wa control mindset zao afu nao wakakubali. Mwijaku anakuambia msiende sio sehemu fulani, mnaona kama manyumbu, eti yenyewe kweli sehemu fulani labda kama kwa ajili sijui hajaenda kama Mwijaku alivyosema mwenyewe, eti yenyewe muende. Come on, who is Mwijaku by the way? Maisha ni wewe, wewe unanijua mwanangu, mimi ninavyoshobokea matajiri, wewe unanijua mwanangu, mtu akiwa fursa namshobokea. Hata kama mtu kanizidi nini, kwa sababu gani? Maisha ni sometimes nakosa hela ya kodi mwanangu. Nakosa hela ya umeme, Mwijaku anisaidie. Watu hao ambao wananialika sehemu naenda ndio watu ambao wana support, sijui unaelewa. So maisha yanahitaji connection. Mtu eti Mwijaku kwa sababu kasema tena mfuatishe Mwijaku, akili yako na control itakuwa uko sawa. Sio Mwijaku mbona kashafanya vitu vyangu. Check Mwijaku anavyoshoboka. Mimi una anashoboka, kwa hiyo Mwijaku anashoboka. Kwa hiyo ukikaa leo tukianza kumpa time Mwijaku utakuwa uko sawa. Wewe fanya maisha yako. Fanya kile kitu ambacho unacho sahihi. Usikubali mtu ya control maisha yako kwa sababu eti mtu fulani maarufu. Hapana, yaani ishi tu maisha yako. Kwa hiyo Mwijaku anafanya kwenye engo yake yuko sahihi kwa sababu anatafuta ugali wake. Lakini ukireact kumpa ya time Mwijaku utakuwa uko sahihi. Yeah.
Sawa, na kama vile pia ma content creator comedian pia mmeungana kumwattack. Watu wanampost wakina Mama Chanja wakina nane, ni sawa ama mnampa platform vile mnavyokuwa mnampost?
Ndio nasema mimi siwezi kumpost Mwijaku. Labda nampost labda kama kwa issue, ila kwa issue siwezi kumpost kwa sababu unakaa unaanza kumpost Mwijaku, maana yake unamzungumzia. Kuna mtu anaweza kupa mjui Mwijaku, anakujua tu wewe comedian, kwa kupitia yeye unamjua Mwijaku, unampa time afu naye mnazidi kumpa ukubwa. Kwa hiyo unaona kumbe nikimzungumza madogo ana react. Sio sawa, Mwijaku ni mdogo sana kuliko comedy. Comedy ni kubwa sana kuliko Mwijaku. Comedy ni kitu fulani ambacho ukichunguza, hakuna watu wenye akili, they are very genius kama sisi wachekeshaji. Wachekeshaji tuna akili sana mwanangu. Ndio hata madem zetu ukiona madem fulani classic. Tunasema tuna akili sana kuliko watu wengine wanafikiria. Mwijaku ni nani? Mwijaku sio yani sasa mtangazaji sijui chawa tu mfanyishe na comedian, ila macomedian ambao sisemi wajitambui, ila ni macomedian ambao wamekubali kucontrol mindset zao na Mwijaku ndio wana react, wanakaa wanamdiscuss Mwijaku, lakini wengine hata kumpotezea.
Bwana Manyumbu sawa, hatuna shida. Hivyo.
Tuambie nyumba mwenzetu.
Tuambie nyumbu zetu kwa sababu ndio hivyo.
Okay.
Yes.
Sawa. Na anachokisema Mwijaku kina ukweli. That's why mna panic kwamba nyinyi ni manyumbu, sio mnazingua na nini. Kina ukweli kwa yale madai yake ambayo anayazungumza.
Hakuna ukweli, ila Mwijaku anashangaa the way comedian inavyo take over. Comedian sasa hivi inafanya vizuri sana. Yaani kwa industry ukicheki ukitoa Bongo Flava, sasa hivi comedians inafanya vizuri sana kuliko hata Bongo Movie. Comedians wanafanya vizuri sana, wana maisha yao mazuri, wanamiliki wanaume wazuri, ma handsome, kwa makomedian wa kike. Makomedian wa kiume tunamiliki madem fulani wazuri, ma beautiful, wazuri yani. Tunabadilisha madem sana ma comedians. Alhamdulillah tuna riziki, tuna hela, Mungu anajalia kama hivi. Sasa hivi anaweza kutoka comedian katoka juzi tu anamiliki gari.
Kawaida hiyo.
Kawaida tu. Kwa hiyo hiyo anashangaa, ah, imekuwa vipi? Lakini akina Mwijaku wameasu sana hela anaanza kuzipata sasa hivi ndio anakuwa hivyo. Umeona bwana, kwa hiyo mimi naona hakuna nyumbu, hakuna binadamu anaweza kuitwa nyumbu. Ila comedians wako sawa. Alafu kingine ma comedians ili ufanikiwe lazima ushobo. Yaani hakuna comedian alifanikiwa kwa asilimia 100. Pata nafasi ya kushoboka shoboka. Lokoma mimi ukiwa na hata 20,000 mimi nakushobokea unipe hata 17,000 nikubakisha na 3,000. So bwana Omari huyo ana miaka 39, cameraman nimemshobokea kanunulia ya soda ya 5,000 hapa. Nimemshobokea.
Shobo zimelipa mzee.
Baba yangu nikushobokea huko nipe hata 2,000. Yaani mtu kushobokea mtu akupa 2,000 buku chukua, ndio riziki kaka. Hakuna hela nyingi wala ndogo, hela itoshi. Uongo ndugu yangu?
Kabisa. Okay, sawa. So lakini mmeamua kumsamehe Mwijaku labda. Wewe kama ukiamua kumsamehe unamsamehe, unamkoshia.
Mimi Mwijaku hajanikosea, mimi Mwijaku hajanikosea.
Comedian.
Mimi Mwijaku alafu Mwijaku mimi anajua aniogopa. Mimi Mwijaku namdai hela nyingi.
Comedian anakuogopa Mwijaku.
Mimi sasa napiga ngumi akizungumza sijui mkali wenu namfuata pale Clown FM pale napiga mtu Amina Alikiba yule mkali mimi. Alikiba kaa mbali. Nampiga yule na
Tuweke ulingo na Mwijaku.
Asa mimi Mwijaku mimi hawezi kunipiga. Hapa Mwijaku na familia yake yeye na mkewe na Babalevo ndo anichangie na Alikiba bosi wake. Ila Alikiba kwa sababu namheshimu nampenda siwezi kumpiga.
Okay.
Kwa hivyo lakini Mwijaku agombana na Haji Manara. Haji Manara alisha kusema mwana unajua kuna kauli moja Haji Manara alisema nyie mmechukua tu juu juu. Alisema Mwijaku ana vitu vingine amefanya ambavyo sio vya kiume. Unaona mwanamume ana shape. Ile kauli tu nyie mmechukua juu juu mkaipoteza, ichunguzeni ile. Kuna namna pale mpaka Haji Manara akasema vile, alafu mtu akiwa anakasirika, mtu akiwa yupo kwenye furaha akiongea anasema kweli, mtu akiwa amelewa anasema kweli, mtu akiwa anakasirika kuna namna anasema kweli. Huwezi jua. Sasa mtoto wa kiume Mwijaku hatakiwi mtoto wa kiume hatakiwi kulopoka lopoka sana, Mwijaku mpaka analopoka vile huwezi jua kango. Tumchunguze mara mbili ya.
Okay. Sawa. Tumsamehe brother yetu amekosea, si ndio? In general, haiwezi kurudia tena kwa mlivyomwadabisha.
Ah, tumemsamehe.
Msamehe. Okay. Sawa, na nataka uniambie kitu kimoja. Show ya Diamond Uingereza unaionaje?
Diamond katisha. Sasa Diamond si ndo msanii namba 1 Tanzania baba. Yaani ukimzungumza Diamond kwa sasa hivi unamzungumza msanii namba 1
Afrika au Tanzania?
sio Afrika, duniani. Yaani Diamond ndo msanii namba 1
Hebu rudia kauli yako. Ndo wapi?
duniani.
Dunia unaijua hiyo kwa kubwa.
Uamini? Haiti amini.
Diamond show yake bana imezua gumzo, lakini kuna baadhi ya watu wanamponda, wanasema bana pengine bila wapopo asingejaza.
Wapopo ni nani?
Wa Nigeria.
Nisikize kwa makini. Sijalewa mwanangu, nakunywa soda tu.
Sawa.
Diamond kwa sasa hivi ndo msanii namba 1 duniani. Sio Afrika. Diamond alikuwa msanii namba 1 Tandale. Akavuka, akawa msanii namba 1 Madale. Kavuka, akawa msanii namba 1 Mbezi Beach, kavuka, akawa msanii namba 1 Dar es Salaam, akawa msanii namba 1 Tanzania. Wewe sema tu kavuka.
Kavuka.
Akaja kuwa msanii namba 1 East Africa.
Kavuka.
Akaja kuwa msanii namba 1 Africa.
Kavuka.
Sasa vile Diamond ni msanii namba 1 duniani. Wewe niambie msanii ukiacha Diamond, msanii gani ambao sasa tunamzungumzia pamoja duniani? Ukimtoa Michael Jackson.
Kwa Tanzania tunazungumzia Diamond wa Tanzania.
Sio Tanzania, duniani, duniani unamzungumzia nani? Sasa Tanzania unamzungumzia Diamond, Afrika unamzungumzia nani? Twende kwa Afrika.
Diamond.
Duniani unamzungumzia nani?
Wako wengi ila Diamond naye akiwemo.
Wako wengi, nani? Nitajia wawili.
Na Breezy.
Sababu tunaweza kumtaja Diamond. Diamond ni tajiri sasa hivi, sio tajiri. Diamond ni msanii namba 1 duniani. Breezy anaweza kaja hapa kajaza, hata house hajazi Breezy. Huyo house pale Masaki hajazi. Huyo Breezy wako sijui. Lakini Diamond
Chris Brown. Ajazi Masaki.
Masaki mbali hapa Azula hajazi. Ambako mimi nacheza tarehe 20 hapo kwenye ngumi. Hajazi yule. Nani Diamond ni msanii mmoja. Kwa hiyo mtu akikaa akipost juu ya popo Unatafuta tu sababu, lakini Diamond ni kashavuka. Diamond ni msanii mmoja, Diamond ana akili. Diamond anajua kucheza na fursa. Diamond kaona Jux kawa Nigeria, Nigeria wameitika, sasa hivi kamkumbatia Jux hivi.
Na baba mkwe wa Jux ndo kaandaa ile show.
Simuona shughuli. Kwa Diamond ana akili.
Anajua kutumia fursa.
Anajua kutumia fursa. Sasa mtu kama unajuaje?
Kabla fursa hajamtumia.
Diamond ana akili, katika wasanii ambao ana akili duniani ukinitoa mimi. Kwanza mimi mwenye akili mimi, wa pili Diamond.
Okay, sawa. Dudu Baya anasema hakuna kitu pale kwa Diamond.
Dubai. Kasema hivyo Dubai. Sasa wewe Dubai unaweza kumfisha Diamond, wewe ndio kwa akili yako.
Ndio anatoa siri zao, yule kwa karibu na Diamond yule.
Sasa mimi bila sasa kumzungumzia kabisa Dubai.
Unaogopa?
Sio namuogopa.
Mamba oil chafu.
Dubai mimi sio kaka yangu wala mjomba, yule father. Umeona Dubai ni father ambaye nikikaa nikimuoppose Dubai nitakuwa sipo sawa, au nikikubali anachokisema nitakuwa sipo sawa, kwa sababu namheshimu sana Dubai.
Kwa wewe haupo.
Kwa anachokisema sitaki kuchangia chochote kwa sababu Dubai namheshimu na unajua Dubai historia yake kasha mvunja Mr Nice miguu, sija kanivunja mimi bure.
Lakini sasa kishazeeka.
Mimi sitaki kumzungumzia Dubai, namheshimu sana. Najua ananipenda.
Simba mzee.
Kwa hiyo sitaki kumzungumzia Simba mzee.
Unaogopa atakupiga na meno ambayo amewinda sana.
Hata wewe mkaja akanikwambia kana bana.
Au atakutaja kwenye list.
Lisa nini?
Na list zake anaweza akai-update. Akakuzushia ambayo hayapo sawa.
Yule kama mange yule.
Bwana, moja ya mjadala ambao ulikuwepo ni ndege ya Diamond, private jet zake pamoja na private iliyochukua Harmonize. Watu wanasema kuna private jet na Aviator. Uliona hiyo?
Na vieta. Kweli Harmonize na Marioo vieta.
Watu wanasema hivi. Wewe uliziona ndege zao?
Niliziona ya Harmonize ndogo nyembamba. Hai hata space. Afu ya Diamond ile. Lakini pia kuna tofauti pia wanakokwenda, sio mbaya. Diamond kaenda London. Wale wameenda Mbeya sijui Mwanza. Kwa hiyo kawaida hawezi tukaenda Mwanza hapo kutumia gharama ya kwenda London. Ni uongo.
Lakini kauli ya Baba Levo vielewa.
Kasemaje?
Kwamba bwana kuna wasanii wamepanda Aviator.
Sababu leo msichana Diamond hawezi kumsifia Diamond, hawezi kumsifia Harmonize ama Marioo.
Lakini kweli inafanana na Aviator.
Inafana kweli. Kufana kweli inafana. Mwenyewe niliona ngara hii ndege kwa umeedit. Kumbe ndege. Lakini hamna shida, lakini ndo
Unajua kulimuona mwenye anasema expensive life.
nani?
Unajua.
Mmoja kukuta mmoja kwa hajajiachia si ndege kubwa kuliko mlio Mwijaku. Lakini sio mbaya kwa sababu Diamond, by the way, Diamond ni mkubwa kuliko Marioo, Diamond ni mkubwa kuliko Harmonize. Ukikaa kujifananisha Diamond na Harmonize, mkifananisha na Diamond mtakuwa mnamkosia Diamond. Kwa sababu bila Diamond Harmonize asingekuwepo. Bila Diamond Marioo asingekuwepo. Yaani kila msanii ambaye unamuona sasa hivi anafanya vizuri, bila Diamond asingefanya vizuri. Kwa hiyo kama Harmonize kapanda Aviator, Diamond kapanda nini private jet, maisha yanaendelea. Yes.
Kwa hiyo kuna mmoja akapanda nini na mwingine akapanda nini?
Diamond kapanda ndege, Harmonize kapanda Aviator kama mnavyosema, ingawa mimi nimeona ndege, maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Sawa. Lakini sasa hivi watu wanakuwa bwana. Unajua kodi ndege sio mchezo hata hivyo peke yako, sio kitu kidogo.
Sema siala.
Na sababu nasikia wenyewe za ndani ushakodigi ndege.
Mimi uongo.
Ndege ni ndondi.
Mimi nichoea nikuje ndege mimi wakati mfano nenda Mwanza hapo na ule 90 hapo ndege hapa kule
Na tuheshimiane bwana. Mwanzo na ndege 90,000.
gari 90,000.
Ndege 500,000 mzee.
Ndege 500,000.
Yaani 600,000 kasoro ndege Mwanza.
Hiyo kwenda kurudi, kwenda kurudi.
Kwenda tu.
Kawaida tu.
Mwanza ni mbali mzee.
Laki sita la mboga, laki sita naweza. Laki sita naweza, lakini milioni siwezi, laki sita naweza.
Sasa nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye birthday yako. Nabii Jodevi hajatokea, si ndio?
Babangu alikuwa yuko busy, yule mtumishi wa Mungu bana.
Kwa hiyo asije kwenye msiba. Tutanyanyuka kwenye kaburi au kwenye jeneza, tutamkunja aidha aondoke ama tuzike naye wote, si ndio? Au kwenye hiyo kauli yako kuna inabagua.
Inabagua, kumbe una akili. Jodevi mwanangu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo katika msiba wangu lazima aende aongoze ibada kwa Jodevi aje.
Sasa tutaongoza bado na watu wangapi? Naona ni zote mbili zako.
Wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Siku tutakuchoma moto.
Kama mtazika kihindi basi.
Okay, so kwa Jodevi ni it's okay kutokuwepo.
Ya it's okay. Kwa kubwa Jodevi ni taasisi. Kwa it's okay kutokuwepo, ila sio it's okay kutokuwepo.
Kwa sababu hakuwa na kazi ya maana ambayo sababu CJ.
Mimi? Mimi nilikuwa tulikuwa tuna shoot, tulikuwa tumekesha, Madam Jay alikuwa na shoot.
Sasa hiyo sio issue ya maana.
Tajiri tena mkali. Mbona ndugu yako Mole hajakuwepo?
Ah, sio mbaya yenyewe bado bado VVIP wangu ndugu zangu, haina shida. Mambo.
Sasa nataka tumalize na haya mawili ya mwisho mkali. Licha ya yote na nini, ndondi zimerudi sasa hivi Azam, Vitasa wameshinda, lakini bado hatujua approved kwamba Azam wataendelea kurusha tena. Ukipata nafasi ya kuwashauri viongozi wa Azam hapa kwenye masuala ya ndondi, kwenye sekta ambayo upo, ungeambia kitu gani?
Ah, mimi bwana kwenye ngumi bado mgeni, nisiwe mwongo. Hata sijajua kitu gani napunguza, kitu gani naongeze. Mimi ninachojua tu napanda tu ulingoni, napigana na target zangu. Mimi target zangu sio bongo kabisa. Ila kuhusu Azam sijui, kwa sababu Azam wangu ni kampuni kubwa, Azam ni limited, so mimi sijui kama nina nguvu au na akili ya kuishauri kitu kama Azam. Azam ni kubwa, sasa ni uongo. Yaani kama wewe usemeti ukipata nafasi ya kumshauri rais, sasa mimi nitamshauri kitu gani rais wakati yule rais anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo Azam ni kampuni, Azam ni taasisi. Sasa mimi nimeweza kuangalia ngumi kabla sija hata mkali wenu, Azam anaonyesha, umeona bwana. Kwa hiyo wenyewe wanajua nini wanachokifanya. Ila kikubwa tu kitu kama kiniambia hata kitu wanashauri mimi nipigane na mtu yoyote, nitamwambia nipe hela nzuri, nipigane na bondia wao yoyote. Yaani mimi Azam akanipa hela, akaniambia pigana na Mwakinyo napigana naye. Pigana sio natoa kiduku napigana naye, akanipa tu hela nzuri. Hiyo ndio
Mimi tunamjua Mwakinyo.
Mwakinyo mimi nampiga yule. Pu pu pu. Mbwake anabweka, mbwake nao anashobokewa. Mimi nampiga mpaka anashangaa, nirudishe Tanga.
Atafunguliwa. Atafunguliwa.
Nirudi Tanga, nampiga. Narudi Tanga, narudi Tanga.
Sawa, cha mwisho bana, cha kumalizia, tunamwona ndugu yako Harmonize Makonde mwenzako, gari yake ameandika Kajala 1, Kajala mpya I mean, Defender milioni 500 ile mzee. So mchezo. Vipi, warudiane tu au vile hivi hivi inapendeza?
Kwa sababu rudiana wewe rudiana.
Semekana tayari.
Unajua Harmonize ni msanii mzuri sana. Ingawa anahisi akifanya kiki ya Kajala mara kwa mara ndio kitu anachomzungumzia watu. So kashajua Tanzania pia mnapenda kapo yao kati ya Kajala na Harmonize.
Kama vile kapo yako unavyoipenda.
Mimi sina kapo yote, mimi nina kapo gani ndugu yangu naipenda.
Wewe na gym.
Umeona, kwa hiyo naenda kama vile na control kwenye akili yenu. Kwa hiyo akifika hivi anafanya hivi. Hivyo sio mbaya, lakini kubwa kwa sababu sisi tunaamini baada ya Diamond Harmonize kwa sasa hivi tunaamini. Kwa hiyo atu prove kwamba yes kweli baada ya Diamond na Harmonize kuliko kudili na kiki za Kajala mwisho utachoka Tanzania. Tunatamani kuona Diamond kajaza London, yeye kajaza Botswana, kajaza Namibia, kajaza sijui wapi huko Australia. Ndio tunatamani ambapo tunamwomba mafanikio kwa sababu Harmonize ni mpambanaji naye katoka Mtwara. So tunamwomba mafanikio makubwa sana apigane. Tuone sasa kweli competition, lakini kuliko Diamond iko London yeye anaposigara ya Kajala sio kama sio sawa.
Sawa. Mkali, mimi nakushukuru kwa time yako, bondia wetu tarehe 20 wanapigana, si ndio?
Wataishinda pigana hapa hapa kuja kunioja hapa.
Unajua kupigwa wewe.
Na sifikirie kupiga labda sasa hivi. Sasa nikapiga.
Sare.
Sasa sija kutoa.
Unaweza kupigwa.
Abibu Pengo namuonaje?
Ah, ila wewe tunajua bwana, uwezo wako tunajua.
Ah, wewe Abibu Pengo alipokomaa kama sura hadi makalio. Hadi komaa yule. Sijui tuombe Mungu. Lakini natetemeka hapa sina imani, lakini tuombe Mungu inshallah.
Inshallah. Au utaumwa siku ya mapambano wewe.
Mkaloni uko wapi? Sipo, nipo kwa Jodevi na okota. Kwa hiyo
Okay. Sawa, mimi nakushukuru my brother.
haya na mashuka sana.